Mambo vipi mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel? Kama ilivyoada kwamba mimi Sabrina Omari huwa nakuendeshea kipindi chako cha Genesis Story kutoka hapa hapa Fahamu Zaidi Channel. Basi leo timu yetu nzima tupo maeneo ya Mbezi Beach kabisa, kituo cha basi cha Jogoo ni karibu kabisa na mtengenezaji wa furniture mbalimbali za majumbani na maofisini. Huyu si mwingine ni Brother Fimbo ya Mnyonge, Carpenter Specialist. Anajihusisha na utengenezaji wa furniture mbalimbali za majumbani na maofisini. Kwa sasa ni kusihi tu ungana nami kuanzia hivi sasa mpaka hapo tamati tuweze kujua ametuandalia nini hasa kwa siku hii ya leo. Twenzetu. Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, kama ilivyoada Brother Fimbo ya Mnyonge huwa ametuandalia samani mbalimbali. Lakini leo sijui ametuandalia nini. Brother,
Leo ndugu mtangazaji, nimeandalia makabati ya nguo.
makabati ya nguo.
Ndio.
Bila shaka ni haya
Makabati ya kuwekea nguo.
makabati ya kuwekea nguo. Na bila shaka ni kama haya ambayo nayaona hapa nyuma yako na pembeni.
Ndiyo ndugu mtangazaji, yote haya ni makabati ya nguo.
Makabati haya mnatengeneza kwa kutumia mbao ya aina gani?
Haya makabati tunatengeneza kwa kutumia mbao aina ya mkongo, ambayo ni mbao imara kabisa, mbao ya asili.
Mbao ya mkongo inapatikana wapi hii?
Mbao za mkongo zinapatikana kwa hapa Tanzania kwa sasa hivi misitu mingi imefungwa, ila zinatoka nje ya nchi. Zinatoka Kongo, zingine zinatoka Zambia na Msumbiji.
Ni nini hasa ambacho kinatofautisha kabati la nguo ambalo linatengenezwa hapa Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist na makabati mengine ambayo yanatengenezwa sehemu zingine? Kwa nini?
Yaani makabati yanayotengenezwa kwetu sisi hapa kwenye ofisi ya Fimbo ya Mnyonge ni makabati ambayo ni imara. Kwanza utaalamu unaotumika kutengeneza hayo makabati ni utaalamu ambao ni wa nje. Sisi tumesomea, tuna vyeti vya full technician.
Wow.
Alafu vile vile tunatumia mbao ngumu, hatuchakachui kama wengine wanatengeneza makabati ya MDF, wanawauzia wateja bei rahisi, wanatengeneza cypress. Sisi tunatengeneza mkongo, kama sio mkongo mninga.
Sawa.
Ubora uliopo katika makabati ya Fimbo ya Mnyonge.
Kumekuwa na changamoto nyingi hasa ambazo zinapatikana kwenye masuala ya makabati ya nguo. Makabati mengi, yani kuna kesi nyingi kwamba huwa panya wanatafuna kwa nyuma alafu wanatoboa, wanaweza kutafuna nguo. Hili nyinyi mmejiandaa vipi nyinyi kama timu nzima ya Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist?
Sisi hapa ofisi ya Fimbo ya Mnyonge, makabati kwa nyuma tunatumia plywood, hatutumii hardboard. Hardboard ndio zinatobolewa na panya, ila tunatumia plywood ambayo ni kama mbao ngumu.
Kwa hiyo mtu akija kupata kabati lake kutoka hapa kwenu ni uhakika kabisa hatakumbana na changamoto.
Yaani sisi hapa tunapomuuzia mteja kabati tunampa guarantee miaka 10, likibomoka arudishe, tunambadilishia lingine jipya.
Wow. Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, natumai hii ni bahati iliyoje kwamba ukinunua ofa hiyo ni kwa ajili ya makabati tu au kitu chochote ambacho kinatengenezwa?
Furniture zote za Fimbo ya Mnyonge sisi huwa tunaweka guarantee.
Ofa hiyo mtazamaji, kwamba ukiweza kununua chochote kutoka hapa kwa Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist unapewa guarantee ya miaka 10. Likiharibika before muda huo, basi unaweza kuja kupatiwa marekebisho aina yoyote. Kwa imara wa makabati yako haya ambayo unayatengeneza hapa kwa mbao imara kabisa za mkonge, ni yanaweza kudumu kwa muda gani endapo mteja atanunua au atajipatia kabati lake kutoka kwako?
Yaani haya makabati ndugu mtangazaji, yanayotengenezwa kwa Fimbo ya Mnyonge yanadumu muda mrefu sana. Ndio maana tumeweka guarantee miaka 10, tukiwa na uhakika kwamba miaka 10 kabati kama mtunzaji ni mstaarabu linakuwa halijaharibika. Ila kama mteja atakuwa labda na watoto watundu majumbani kwake wananing'inia milango mara wavute madro nini, hata mwezi halifiki. Kwa hiyo ni zaidi ya miaka 10 kabati la Fimbo ya Mnyonge linadumu.
Je, huwa mna sample mbalimbali za makabati labda kama picha ama michoro ambayo mteja akija unamuonesha ili aweze kujichagulia, au ni kwa namna gani ambavyo unaweza kukidhi kile hasa anachokihitaji mteja wako?
Yaani kwa sasa hivi picha za makabati ya nguo tunazo nyingi, makabati ya vyombo tunazo nyingi, Isipokuwa kuna wateja wengine wao wanakuja na picha zao. Ukija na picha tunakutengenezea vile vile ilivyo kwenye picha.
Na utengenezaji wako unatumia muda gani? Kwamba pengine mteja, tufanye kama mimi ni mteja wako na nimekuja kuweka oda leo, inachukua muda gani mpaka kuweza kupata bidhaa yangu?
Yaani kutokana na ubize tulionao wa Fimbo ya Mnyonge na wateja tulionao inategemeana. Kwa mfano kama kabati la nguo la milango mitatu unaweza ukachukua wiki 2 mpaka 3, au saa zingine mwezi mzima, kulingana na foleni ya kazi tulizonazo. Hatuwezi kukuahidi wiki moja, si hatufanyi kazi za Kiswahili.
Mbao zako zote ni nyembamba sana. Lakini nashangaa hapa ikija kwenye makabati ulivyotengeneza inaonekana kisu, yani ni nene. Inaonekana mbao ni nene. Hii kimetokeaje hasa? Nini kimefanyika?
Yaani hiyo ndugu mtangazaji, hilo ni swali zuri sana. Fimbo ya Mnyonge tunaunganisha mbao. Yaani tukiunganisha mbao, watu kwambia utuonyeshe kwenye joint ile tulipounganisha, huwezi kuonyesha. Na tunaunganisha ili kabati upande wa pembeni liwe pana, ili hata kama nguo ukitundika haya mabega yasizuie kufunga mlango. Na ndio maana nimewashauri watazamaji na wateja wangu wote waje wanunue makabati ya Fimbo ya Mnyonge. Yana vipimo vya kutosha, vipimo ambavyo ni standard vya kimataifa, upana unaotosha, urefu wote tunazingatia viwango vya TBS.
Ama kwa hakika makabati yako ni imara kabisa. Mimi nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu na mikono yangu, na natumai mtazamaji ama mteja yote ambaye atakuwa amevutiwa na bidhaa hizi, basi akifika hapa lazima ataungana na mimi kwa maneno yangu. Ama kweli hizi ni bidhaa tofauti kabisa ambazo huwezi kupata sehemu nyingine yoyote isipokuwa kwa Fimbo ya Mnyonge Carpenter Special. Pengine una wito wowote kwa mtazamaji ambaye anakutazama muda huu kupitia channel yetu ya Fahamu Zaidi Channel? Ni nini hasa unataka kumpa kama wito kuhusiana na makabati haya ambayo yanatengenezwa hapa Fimbo ya Mnyonge Carpenter Special?
Yaani mimi wito wangu kwa wateja wote au watazamaji wote, waje wanunue makabati ya Fimbo ya Mnyonge, ni suluhisho. Na namba zangu za simu, suluhisho la panya na mende vile vile.
Suluhisho la panya, mende,
Ndugu mtangazaji,
wanaweza kufikia kwa njia ipi ya mawasiliano?
njia ya mawasiliano ni 0743 61 91 10. Tigo ni 0716 61 71 31. Piga, napatikana saa 24.
Je, kama kuna njia zozote za delivery au mpaka lazima mteja afike hapa, au kama kuna namna ya malipo ya tofauti ambayo inafanyika,
Hiyo inategemeana na mawasiliano sasa ya mimi na mteja. Hiyo ni namna ya jinsi tutakavyokubaliana na mteja. Kama anataka nimpelekee, nampelekea. Kama anataka aje mwenyewe, anakuja mwenyewe.
au pengine una mtandao cha kijamii ambao mteja anaweza kufikia kirahisi zaidi kama Instagram account, labda Facebook?
Mi Instagram sipo kwa sababu kule kuna mvurugano sana wa mafundi wengi wanarusha picha zao za furniture mle ambazo hazina kiwango. Kwa hiyo mi furniture zangu zina kiwango, kwa hiyo siwezi kuweka ushindani kwenye Instagram. Ila mimi wateja wangu wananipata kwenye WhatsApp.
Kwamba kizuri cha jiuza, sio lazima uende ukajionyeshe Instagram.
Hivyo hivyo ndugu mtangazaji.
Umetisha sana. Na mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, hivyo ndivyo tunavyohitimisha kipindi cha Genesis Story kutoka hapa Fimbo ya Mnyonge Carpenter Specialist. Lakini bila kusahau hawa jamaa ndio wanatupa nguvu kabisa ya kipindi chetu kuruka hewani siku hii ya leo. Vile vile tuna mafuta ya Victorian Sunflower ambayo yanaweza kupatikana hapa hapa Fahamu Zaidi Channel kupitia nambari za simu ambazo zinapita hapo chini, nazo unaweza kuwasiliana nao na kukuhudumia. Natumai utakuwa umejifunza mengi sana kutoka hapa. Nikusihi tu tuonane tena siku, muda na wakati kama huu kutoka hapa hapa Fahamu Zaidi Channel. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Fahamu Zaidi Channel, we make the world a better place. Asante na karibu kwa siku nyingine tena.